Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Naamini uko salama, Mungu ni mwema na kila wakati yeye ni mwema kwa upendo wake mwingi na baraka zake tele katika maisha yetu. Ametutendea makubwa, ameweza kutupigania, ameweza kutuongoza kutoka hatua moja hadi nyingine. Yeye ni mwema kwa baraka zake pamoja na upendo wake katika maisha yetu, na kila kukicha tunazidi kuona baraka zake zikitembea pamoja na sisi. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwandaa kwa ajili ya maisha yetu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba lolote lile ambalo tutazungumziwa na mtumishi wa Mungu litakuwa la manufaa sana, na zaidi ya yote tutaweza kukua kiroho. Hivyo basi na kualika ili tukasikie kutoka kwa Mungu.
Mtazamaji wangu, ujambo asubuhi ya leo? Mi pia si jambo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo na kwa ajili yako, maana amekupa uhai na uko tayari kusikia kutoka kwake. Andamana nami hatua kwa hatua ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Na tuombe. Baba Mungu mwenye upendo na rehema, twaja mbele zako tukikushukuru kwa maana we ni Mungu wetu, kimbilio letu, msaada wetu. Wewe ni mchungaji wetu mkuu, unatuchunga siku zote, unaandamana nasi, unatuongoza katika malisho ya majani mabichi. Na ndiyo maana asubuhi ya leo tupo tukiwa hai na tukikushukuru kwa maana wewe umekuwa pamoja nasi usiku wote. Asubuhi ya leo tutachongea mbele ya kiti chako tukiungama dhambi yote ambayo yasiyo mapenzi yako. Baba Mwenyezi Mungu, tusamee. Na kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo liko mikononi mwako, tunakuomba ili iweze kulileta kwetu kwa njia speciali. Tunakuomba hii Baba Mwenyezi Mungu uweze kunitumia, maana niko mbele yako na ni chombo chako cha kupasa sauti, ili mtazamaji wangu mahali aliko aweze kubarikiwa. Tusaidie hadi mwisho, tukushukuru kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Siku ya leo tutaweza kusoma kuhusu Shetani. Tujue shetani ni nani. Na tunapoangazia hilo jambo, natumai Mungu ataweza kuzungumza nasi. Tusome katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura hiyo ya 10 mstari wa 17 hadi huo wa 19. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tunapoangazia kuhusu shetani, mpaka tujiulize swali moja ambao tunaweza kuwa tunalifahamu ama tulisikia. Shetani ni nani? Shetani ni mmoja kati ya viumbe vilivyoumbwa na Mungu kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Tunajua ya kwamba alikuwa ni mkubwa wa malaika wote mbinguni na aliumbwa kwa mfano wa makerubi. Na wakati ule wa kitambo hakuitwa shetani, bali aliitwa nyoka ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Kuanguka kwake kutoka mbinguni kulisababishwa na kujiinua kuliko Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku, dhambi ya kujiinua limekuwa ni jambo la kawaida. Tunasahau kana kwamba kunazo nguvu za Mwenyezi Mungu. Tena hata tunasahau uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa maana kuishi duniani twaishi kwa ajili yake, na kutoka huku duniani twatoka kwa ajili yake. Tunapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maisha yetu yanakuwa magumu. Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Sababu moja ni kwamba tuna adui mpya ambaye ni shetani. Wakati ambapo tumehama ufalme wake, anaanza vita na sisi.
Jambo lingine ambalo maisha yanakuwa magumu ni kwa sababu tunakuwa askari wa vita. Tunapigana na nguvu zake Ibilisi. Hatupigani kwa nguvu zetu. Na matokeo ya vita hayatokani na bidii au vile tunatia bidii ama juhudi. Nataka kutoa mfano mmoja wa mtu mmoja aliyekuwa anatembea usiku, kama vile wengine wetu wanapenda kutembea usiku. Alipokuwa anatembea, mara alisikia mlio wa simba, akaongopa, akatetemeka. Jambo lililokuwa linaweza kumnusuru ilikuwa tu ni kukimbia na kupanda juu ya mti. La kushangaza ni kwamba alikaa juu ya mti usiku wote, maana alijua atakapokuwa na mchezo mchezo pale ataweza raruliwa na yule simba. Kwa hivyo akavumilia baridi, akakaa hapo mpaka asubuhi. Asubuhi iliyofuata na akaangalia na akachunguza kabla hajatokelezea ama hajatoka kwa mti, akagundua ati yule simba alikuwa amefungwa, alikuwa amefungiwa mahali, hakuwa na nguvu, angeweza kumvamia maana alikuwa amefungiwa mahali. Shetani ni kama huyo simba anayenguruma kila wakati, kama vile maandiko yanavyosema, akitafuta tafuta, anatembea tembea huku akitafuta tafuta mtu hale. Lakini cha kushangaza ni kwamba, mtazamaji wangu, kama tuko ndani ya Kristo, shetani ametekwa nyara. Anaposikia tu jina la Kristo likitajwa, hana nguvu yeyote. Kwa hivyo amefungwa, ana mamlaka juu yetu kwa sababu tunaye Kristo. Kama vile tumesoma katika hicho kitabu, wanafunzi wa Yesu walikuja na furaha mingi na kusema kwa furaha, kwa jina lako hata mapepo walitutii. Na hata wakawa na furaha kubwa. Tunapokuwa ndani ya Kristo Yesu, shetani hawezi kutuumiza. Ila tunapoenda kwake, tunapoingia katika ufalme wake, ako pale kututwika mizigo, mizigo mizito ya dhambi atatutwika, kwa sababu tumetoka katika upendo wa Mungu na kuingia katika utumwa wake na kuingia katika mpango wake. Tunawezaje kumshinda huyu shetani na kukaa mbali na mahali pake? Jambo moja ni kwamba imetupasa kuwa wanyenyekevu mbele ya Mungu, kwa maana Biblia inasema ya kwamba Mungu atatuinua kwa wakati wake. Tunyenyekee mbele ya uso wa Bwana, naye atatuinua kwa wakati wake. Jambo la pili, imetupasa kuamini Mungu. Imetupasa kuamini Mungu ili tuweze kumshinda shetani na kuwa mbali na mahali pake. Jambo lingine ni kwamba imetupasa kuwa na kiasi katika mambo yote tunayofanya duniani humu. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni mwalimu atuamulie yale ya kufanya na yale yasiyo ya kufanya. Kila wakati mpaka tukue na utayari wa kiroho, spiritual alert. Mpaka tuwe na utayari wa kiroho ili tuweze kuyatambua na kupambanua mambo tukiwa duniani humu. Tunapopatwa na kiburi, tunapokubali kuwa na wasioamini, tunapoingia katika majaribu na kuacha tujaribiwe, tunapokuwa na uzembe wa kiroho, hatusomi Biblia, hatumuombi Mungu, Tunapoteza ulinzi wetu wa kiroho. Na wakati ambapo tumepoteza ulinzi, shetani ana budi ya kutuvamia. Ni kama vile mboma iliyopo mahali na imezingirwa na ua kote kote. Wakati ambapo tunaanza kutoa ua pole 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 pole, kutakuwa na nafasi kila mahali. Kitu chochote kama wanyama, kuku, watu wanapitia mahali pale pale popote, maana kila mahali kuna mahali pa kupitia katika boma. Lakini wakati boma yetu tumeizingira vizuri na kuwa na mlango mmoja, mtu asipopitia katika mlango, kitu kisichopitia katika mlango, hapana mahali pengine ambacho kunaweza kutokelezea mtu wala kitu. Kwa hivyo maisha yetu ya kiroho vivyo hivyo ilivyo, mpaka tuweze kuwa na ulinzi wa kiroho, mpaka tujitunze, tusitangamane na watu wasioamini, tusijiingize katika mahali ambako ni mahali pa walio na kiburi. Kama vile Biblia inavyosema katika Zaburi wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Huyo mtu shetani ibilisi ana nafasi ndani yake. Uwe kama huyo mtu. Maana tumeambiwa ya kwamba pale mwisho mwisho katika kile kifungu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji. Mpendwa mtazamaji wangu, ukitaka kuishi maisha matakatifu, maisha ya raha, maisha ambayo yanaongozwa na mpango wa Mungu, tumshinde shetani. Tujue jinsi gani tutaweza kukaa mbali na mipango na nia zake. Kusimama kwa imani na kuwa na ukweli wa Biblia kutatusaidia katika kumpinga shetani. Tushirikiane na waaminio ili tuweze kuwa na nguvu za kumshinda shetani. Walio na upweke hasa wa kiroho, shetani anatafuta kama hao. Tusaidiane ndugu na dada, ili tuweze kusimama imara. Tutubu makosa yetu yote ili shetani asiwe na kisingizio kuhusu maisha yetu. Ya mwisho, tuache mchanganyo, tuache kutangamana, tuache kuwa na mawili. Umesimama hapa na umesimama kule. Tusimame ndani ya Mungu, tusimamie Mungu katika maisha yetu. Shetani hatakuwa na nafasi hata dakika moja katika maisha yetu. Hatatupata hata kama atatumia njia gani, kwa sababu tunaye Mungu. Bwana abariki neno lake. Amen. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya ufunuo wa Roho Mtakatifu aliyekuja siku ya Pentekote. Alikuja ili atutie nguvu na atupe nafasi ya kukujua zaidi. Na kwa maana ibilisi apo, ambaye ni adui, ambaye amo duniani na kila wakati yako nyuma yetu, anatutafuta tuweze kutenda mapenzi yake. Tunakuomba ili Baba Mwenyezi Mungu, kama vile tumesikia katika neno siku ya leo, tusaidie kuishi maisha matakatifu. Tuishi tukijua ya kwamba ibilisi ako na anatufuata hatua kwa hatua. Lakini kwa maana kuna ufunuo kwamba wewe hutatuacha siku hata moja, tunakuomba ili Mwenyezi Mungu andamane nasi hatua kwa hatua, utushike mkono ili Baba Mwenyezi Mungu wakati wote tuweze kukaa maisha ya kukupendeza, tuweze kuishi katika maisha yako ambao Baba Mwenyezi Mungu, Roho wa Mungu, Roho wako Mtakatifu atatuwezesha kuyatambua. Tukiomba ili Baba Mwenyezi Mungu tupe kukaa mbali na dhambi, tupatie kujua na kupambanua roho, tuweze kujua ni wapi tumesimama, ili Baba Mwenyezi Mungu Kristo atakapokuja kunyakua kanisa tuwe katika hao watakaonyakuliwa. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali alikuwa asubuhi ya leo, anapoanza siku ya leo, msaidie asiingie katika majaribu, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Neno lake Mungu limetujia, naamini kila mmoja ameweza kujifunza jambo fulani kutokana na neno hilo. Huwa anasema kuwa neno la Mungu ni upanga mkali, unakata mbele na nyuma. Neno hilo linaweza kukata yale makali ambayo hayafai, yale makali ambayo yanatufanya turudi nyuma kukua kiroho, yale makali ambayo yanatufanya sisi tusisonge mbele. Lakini kwa kutumaini huyu Mungu basi na kuweza kuamini jina lake pamoja na kumwalika katika nafsi ya kila mmoja, yeye ni mwaminifu na kwa uaminifu wake ndo tunasonga mbele. Ndio maanake tuna kila sababu la kushukuru. Neno hilo naamini ya kwamba ni la manufaa sana katika maisha yetu na tutazidi kukua kiroho. Mwenyezi Mungu nakubariki kwa kuteua wakati wako na kutakia siku njema hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.